Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya mkoa, lakini pamoja na wenye viti wetu wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya zetu za mkoa wa Dar es Salaam, wastahiki mamea. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipokea maagizo. Maagizo haya, mratibu mkuu wa shughuli hizi za kiserikali kwenye upande wa ofisi ya mkuu wa mkoa anakuwa ni katibu tawala wa mkoa. Kwa nitumie nafasi hii kumshukuru sana katibu tawala wa mkoa kwa kuorganize kikao hiki muhimu, yeye pamoja na wataalamu wake. Injinia wa TARURA ni mmoja wa wataalamu katika mkoa ambao shughuli zake zote zinaratibiwa na TAMISEMI, na katika mkoa wetu sisi shughuli hizi za kiserikali ambazo sasa zinaratibiwa vizuri kiutumishi tunamwachia katibu tawala ili angalau aweze kuyafanya hayo. Na ndio maana leo katibu tawala yupo kwenye kikao hiki ambacho pia ni kikao cha wataalamu, lakini pia ni kikao cha kamati ya siasa ya mkoa. Nishukuru sana pia waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa uwepo wenu hapa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, niende moja kwa moja kwamba leo tutakuwa na taarifa kubwa mbili. Moja, tutakuwa na taarifa hii ambayo injinia wa TARURA amekushaieleza kuhusiana na kupata taarifa za hii miradi ya DMDP2 ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wenzetu atawasilisha vizuri lini hasa tunategemea kuianza na kwa barabara zipi au ni miradi gani ambayo itakuwa covered. Lakini jambo la pili, mtakumbuka kwamba tumekuwa pia na mvua kubwa sana pia za El Nino ambazo zimenyesha karibu sasa huu mwezi wa tatu tangu mwezi wa 10 zilivyoanza kunyesha. Kwa hiyo kipengele cha pili tutapata pia uwasilishaji wa taarifa kidogo kuhusiana na baadhi ya barabara ambazo zimeharibiwa na mvua na nini hasa mipango ya serikali katika kuhakikisha kwamba barabara hizo zinarejeshwa haraka ili wananchi waweze kuzipita vizuri. Kuna baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maeneo ya kimkakati ya uwekezaji ambayo barabara zikibaki kama zilivyo, maana yake magari yatabomoka au yataharibika na production kwenye industries au kwenye maeneo hayo itashuka. Kwa pia tulimwambia engineer wa TARURA hapa Kinga kwamba afanye uwasilishaji sasa wa zile barabara ambazo tunaona kabisa zimeharibiwa kidogo na mvua na nini sasa mpango wa serikali katika kuhakikisha tunaziba hilo gap kwa haraka ili pia kukipa nafasi Chama cha Mapinduzi kuweza kuwaeleza wananchi wake kuhusu jitihada za serikali ambayo ninyi ndio mnasimamia serikali yetu. Kwa hizo ni taarifa muhimu kubwa mbili. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mmekwishaona kwamba ameanza ziara za kichama kule Zanzibar. Lakini pamoja na hayo pia atakuwa na ziara pia za kiserikali huku bara. Na kama nilivyokushasema awali, mkoa wa Dar es Salaam pia ni miongoni mwa mikoa ambayo tunategemea kwamba Mheshimiwa Rais katika ziara zake lazima pia atagusa. Kwa hiyo mwezi huu wa kwanza, jambo ambalo tunakimbia nalo sana ni kuhakikisha wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza, basi wanapata maeneo yao ya kukaa.
Naitwa Geofrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Leo tulikuwa tumeitwa kama wataalamu wa TARURA lakini pia na wataalamu toka TAMISEMI wanaoratibu mradi huu wa bonde la Msimbazi na DMDP awamu ya pili. Malengo makuu yalikuwa ni viongozi wa chama, kamati ya siasa mkoa ilikuwa inataka kujua hatua mbalimbali ambazo zimekwisha kufikia katika utekelezaji wa mradi wa bonde la Mto Msimbazi, lakini pia mradi wa DMDP awamu ya pili. Kama mnavyofahamu, Dar es Salaam tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu, hususan ile ambayo inakidhi mahitaji makubwa ya wananchi wetu ambayo imejengwa kwa kiwango cha lami. Mtakumbuka kulikuwa tuna mradi wa DMDP awamu ya kwanza ambao ulileta manufaa makubwa sana, zaidi ya kilomita 270 ziliweza kujengwa, na sasa tunakwenda kutengeneza barabara nyingine zaidi ya kilomita 250 tena. Sasa leo tulikuwa tunatoa taarifa ya hatua ya mradi ambapo imefikia. Kwa hiyo tulikuwa na wataalamu, waratibu na wasimamizi wa mradi DMDP2 ambapo tumeweza kuwaeleza hatua mbalimbali. Hatua ambazo zimekwisha kufikiwa ni tayari tumekwisha kukamilisha hatua ya usanifu Wa hizo barabara zile zitakazo kwenda kuanza kwa awamu ya kwanza ambazo tunatarajia mwezi wa pili tunaweza tukazitangaza hizo zabuni, lakini kuanzia mwezi wa 4 wa 5 ili wakandarasi wawepo maeneo ya kazi kuendelea na ujenzi.
Wote ni mashuhuda kile kilichofanyika katika awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza imebadilisha sana mji wa Dar es Salaam. Ushuhuda umeona nyinyi wenyewe kwamba mabarabara maeneo mengi ya Dar es Salaam yalikuwa hayana barabara nzuri, barabara zimeboreshwa. Lakini awamu ya pili inaenda kufanya zaidi ya kile ambacho kimefanyika katika awamu ya kwanza. Tuna zaidi ya kilomita 250 ambazo zitaenda kuboreshwa Dar es Salaam. Na sasa hivi tunaanza na awamu ya kwanza kwa zile barabara ambazo hazina changamoto, kwa maana ya kwamba ya fidia au mafuriko. Lakini tutakuja awamu ya pili ambayo tutaanza kutangaza nayo Julai. Hii ya kwanza tunatangaza mwezi wa pili, ila mwezi Juni tutatangaza awamu ya pili kwa barabara zote za Dar es Salaam ili kukamilisha kilomita 250. Kwa hiyo kimsingi barabara za Dar es Salaam zitaboreka na zitaweza kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuweza kupita kwenye barabara ambazo ni bora.
Zile mnakazoanza nazo awali ni zipi?
Kwa wilaya tuna barabara kama za Nakalekwa, Bwawani kwa upande wa Kinondoni, kuna Mivumoni upande wa Kinondoni, tuna Tegeta Silver na inaenda kujengwa, lakini kwa Ubungo kuna barabara ya Msumi inaenda kuboreshwa. Kwa upande wa Temeke kuna barabara zilizoko Uwanja wa Taifa na maeneo ya Kurasini, lakini kuna barabara za Toa Ngoma nazo zitaenda kuboreshwa. Kwa Kigamboni tuna barabara za pale Feri zitaenda kuboreshwa, lakini kuna maeneo ya Geza Ulole kuna barabara zitaenda kuboreshwa. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo tunaenda ku cover.
Umeshatamka.
Gharama za mradi kwa ujumla, gharama ya kwanza ya mradi
Gharama kwanza.
Ya kwanza kama
ya hii ya awamu ya pili tunaenda kuianza, jumla ya kilomita zote 250, gharama ya mradi inatarajiwa
Hii ya pili.
gharama ya mradi wa Msimba, mradi wa DMDP awamu ya pili haufanyi barabara peke yake.
kuwa shilingi ngapi? Na
Una vitu vingi ambavyo inaenda kufanya, barabara ikiwa ni component moja tu, lakini itaenda kuboresha mifereji ya maji ya mvua, itaenda kuboresha miundombinu ya umma kama vile masoko na mabasi stand. Kwa gharama kwa ujumla inakadiriwa kuwa dola za Kimarekani 438, ambapo kati ya hizo 385 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia, na milioni 53 hizo ni fedha ya ruzuku kutoka serikali ya Uholanzi, ambayo kimsingi hii ya Uholanzi itaenda kusaidia eneo la taka ngumu, la usimamizi wa taka ngumu kwa Dar es Salaam, ambapo tutaenda kuboresha miundombinu ya madampo ambayo yapo sasa hivi, lakini vile vile na kuangalia namna bora ya kuweza kusafirisha hizi taka kufika kwenye hayo madampo ya kisasa ambayo yatajengwa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.